Lakini kwa sasa hivi, mtazamaji, ningependa tuelekee katika eneo la Railways ambapo katibu katika Wizara ya Usalama wa Taifa Karanja Kibicho anazungumza kuhusiana na maswala ya katika kile kituo cha mizigo ya cargo. Hivyo basi, hebu tuelekee pale tupate taarifa hiyo, tusikize anachosema.
Time, because you just come. The person who identifies you is the consolidator whom you gave the goods in China or in Dubai. He says these goods belong to this person, then we release them because taxes are already paid for that particular container. So we are not going to bother you with anything else. As long as those goods, taxes have been paid, they are okay, and we have no complaint from anyone else, you pick the goods. So this has made trading very, very easy. And any one of you who can test it by bringing anything from China or from wherever you want to bring them, and you come and pick it here. We don't have any challenge. So the idea here, like the PS has said, is that we normally regulate the consolidators. If a trader complains, and that has not happened so far, then we will be able to address the consolidator on that complaint. Instead of releasing the goods out there, and then the trader is complaining and he has nobody to go to. We are able to resolve that issue here as KRA, because we are the ones who regulate the entry and exit of goods in this country. So it has been very easy, and we have made tremendous progress, and I believe that this is a concept that is going to make it easier for us moving forward. Thank you very much.
Thank you very much, Trader, and trader.
Yeah.
On behalf
Goods from the railway has become more easier, more convenient. We no longer travel all the way to
Mtazamaji, picha za moja kwa moja kutoka katika eneo la Railways ambapo hapo awali aliyekuwa pale ni katibu katika Wizara ya Usalama wa Taifa Karanja Kibicho alikuwa amezuru tu eneo lile ambalo linahusiana na shughuli ya mizigo, na vilevile alikuwa ameandamana na wale maafisa wa KRA wakisema tu mikakati ambayo wameweka kuhakikisha ya kwamba mizigo inapofika pale kuna ule ushuru ambao umetozwa, na hata ikiwa ni mizigo ambayo inamfikia yule mmiliki wake inamfikia kwa njia salama. Na hivyo basi taarifa hiyo vilevile tutakuwa tunaipata kwa kina hasa kwenye taarifa zetu za mwendo wa saa 7 na saa 3 jioni.